Kana basi zitawatangaza kuwa mabingwa, wakati KMC bado wako kwenye lengo lao lile lile la kuwa wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, ikiwa tu watapata nafasi ya kumaliza kwenye zile nafasi 4 za juu.
Ya, nafikiri kwanza nadhani ni pointi 4 ambazo Simba wanazihitaji ili kuwa mabingwa na sio pointi 3, kwa sababu wakipata hizi alama 3 maana yake kutakuwa kuna level ya point baina yao na wale ambao ni wapinzani wao, iwapo mechi zinazobakia wao watakuwa labda wanazipoteza zote kwa mfano. Kwa hiyo watakapokuwa wame level point wao na Yanga ambao wako nafasi ya pili, kigezo kinachofuata katika ubingwa huwa ni head to head na sio goal difference kwa sasa. Kwa maana hiyo sasa, maana yake ukitoka kwenye point ukienda kwenye head to head haiwabebi sana Simba kwa sasa hivi, kwa sababu Yanga wameshinda mechi moja dhidi ya Simba na kutoa sare mechi moja.
na kutoka sare
Kwa hiyo head to head haiwabebi. Kwa hiyo ili kuwa na uhakika wa 100% kuwa mabingwa tuseme, kinachohitajika kwa Simba ni pointi 4 na sio pointi 3. Kwa hiyo maana yake wanatakiwa kushinda mchezo huu unaofuata na alau alama moja katika mchezo utakaofuatia, basi nafikiri watakuwa wana uhakika kamili sasa wa kuwa mabingwa, au itokee wapinzani wao wapoteze katika mechi ambazo zinafuata kwa upande wao. Kwa hiyo iko hivyo, na nadhani ni mchezo muhimu sana kwao kwa maana ya kutafuta kurejesha ile moral ya ushindi ndani ya kikosi chao baada ya kuwa wametoka kupoteza mechi dhidi ya watani wao mwishoni mwa juma ambalo limemalizika. Lakini wanakwenda kucheza na KMC ambayo nao pia ukitazama nafikiri tunayo Walter hapa ataizungumzia vizuri zaidi KMC, lakini nadhani ni miongoni mwa timu ambazo kwangu mimi ukiachilia mbali nafasi waliopo, KMC ni kati ya timu ambazo binafsi huwa zinanivutia sana kuangalia namna ambavyo No, sio kwa sababu
Ya, tuko na Walter. wanacheza.
Walter kuwa makini Walter.
Hapana. Yani kwa KMC Priva kwa season hii tangu impact ya uwepo wa mzee John Simkoko kwenye benchi la ufundi la KMC pamoja na Kondo mwenyewe, unaiona ni timu ambayo kwanza inacheza as a team. Uzuri wa ukitazama KMC wanavyocheza, lakini pili wanacheza soka la kushambulia. Moja ya vitu ambavyo kusema ukweli ukiwatazama una enjoy kuangalia. Achilia mbali pamoja na uwepo wa Walter hapa, sizungumzi kwa sababu ya uwepo wake. Nadhani ataizungumzia zaidi, lakini kikubwa ni mechi ngumu binafsi naiona haitokuwa mechi rahisi kwa sababu KMC wao Dar es Salaam na wao ni wenyeji, sio wageni wa Dar es Salaam.
Ni nyumbani.
Kwa hiyo wanacheza wakiwa kwenye mazingira ambayo pia wameyazoea, japokuwa msimu huu mechi ya kwanza Alishinda Simba, lakini nafikiri tunakumbuka namna ambavyo mechi ilikuwa.
alishinda Simba.
Haikuwa mechi rahisi. Ushindi ambao ulihitaji subra. Ulihitaji subra hasa dakika za mwishoni, nafikiri ndio kwa penalty.
Yeah.
Yeah, mkwaju goli la mkwaju wa penalty la Meddie Kagere nakumbuka. Kwa hiyo Sijui kama ina utata, hiyo ni hoja yako,
yenye utata.
Ilikuwa yenye utata.
Lakini ni mechi nzuri kusema ukweli.
KMC wana timu ambayo unaweza kupata wachezaji 7 wa timu ya taifa. Lakini atanijibu hapa labda baadaye kwa sababu kwa nini wanakuwa na timu nzuri lakini wanakuwa hawapati matokeo mazuri sana. Ukiangalia goalkeeping wako vizuri. Upande wa kushoto wana David Bryson, miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika kiwango kikubwa sana. Kuna Israel Mwenda ambaye pia hivi karibuni amekuwa kitu timu ya taifa. Katikati mtu kama Lusajo, wana Dante, bench kuna bwana mdogo huyu ambaye aliumia kwenye mechi ilikuwa Simba ile kama sikosei, ambaye alitoka Mbao baadaye akaja nani huyu?
Ndikumana.
Sadala.
Sadala
Acha Ndikumana. Katikati.